Miongoni mwa sekta zilizoathirika kwa kiasi kikubwa na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 ni sekta ya usafirishaji wa anga, ambapo kwa upande wa Tanzania njia pekee ya kuingiza na kusafirisha mizigo ya kimataifa ilikuwa ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta nchini Kenya, ambao nao kutokana na ushindani ulionekana kuzidiwa, lakini kwa sasa ndege maalum ya mizigo itakuwa ikitua katika ardhi ya Tanzania.
Faida kubwa sasa ya operation kama hii kwa Tanzania, moja ni kwamba wawekezaji wetu wanaweza kuendelea kufanya biashara. Fedha tuliokuwa tuna generate kutokana na kuuza mazao duniani itaendelea kuingia na hivyo ajira ya watu wetu itaendelea kuwepo. Kwa hiyo wawekezaji kwenye sekta hizi kama nyama na samaki tunawakaribisha kushirikiana na sisi kutumia ndege hii. Tusikae tukalalamika tu, lakini tushirikiane na serikali na wadau wengine ndani ya private sector katika kudrive solutions.
Hii itakuwa tu ni mwanzo, na ni mwanzo manake inabidi sasa tuendelee kukaa na mashirika mengine ili kuhakikisha kwamba kuanzia sasa going forward, hata kama situation itabadilika baadaye kwamba ndege zitarudi kama normal kama zamani, tuwe na ndege ya mizigo ambayo itatoka hapa Kilimanjaro ikielekea Europe na nchi zingine ambako mizigo hii inatakiwa kwenda.
Christopher Mukoma ni mkurugenzi mkuu wa kiwanja cha ndege cha KIA. Yeye anasema wamejipanga vyema kuhakikisha biashara ya kimataifa inaendelea kama kawaida.
Sasa huu ndio muda wa tuseme wa kutumia hii fursa ambako nchi nyingi zinasafirishi mizigo. Kwa hiyo tutumie si fursa hii kuweza kusafirisha mizigo. Matakwa yote ya kulindana hapa juu ya ugonjwa wa COVID-19 yapo vizuri. Kama mlivyoona, mizigo yote imekaguliwa vizuri, imepigwa dawa iliyokuja na inaondoka.
Nikiripoti kutoka hapa katika kiwanja cha kimataifa cha ndege cha KIA, ni mimi Doto Kadoshi, EATV saa 1.